Nimekuacha talaka 10. Na pia barabarani ukienda kuona watu wengine wape talaka hii ya mjombako, hii ya mamako, hii ya babako, hii ya kakako, na barabarani pia uzigawanye, nimekuacha talaka 10. Haya ni maneno ambayo tunataka kuyatia katika sheria. Je, nisemapo talaka nimekuacha mimi mume, nimekuacha talaka tatu, zinahesabiwa ni talaka tatu au ni moja? Kwa sababu tunajua mwanamke anakuwa ni wako wakati umemwacha talaka mbili. Unapomwacha ya tatu, basi baada ya hapo si mkeo tena mpaka aolewe na mume mwingine. Kwa hivyo kuna hatari kubwa hapa, na kuna sisi wengine hatufahamu. Mume ameniambia nimekuacha talaka tatu, na akisema vile ni bimaana mimi hawezi kunirudia tena kwa sababu ameniharamisha tayari. Talaka zimekuwa tatu mpaka niolewe na bwana mwingine. Inakuwaje? Nafikiri madhhabi ya wanachuoni imegawanyika. Tukianza na Imam Shafi amejuzisha ya kwamba ukisema talaka tatu basi zimekuwa ni tatu kweli, na Imam Ahmad katika kauli yake nyingine akasema inatokea ni talaka tatu lakini bid'a. Alafu wale wengine katika madhhabi mengine wakasema hiyo haipo, na fatwa iliyopo ya wanazuoni inayotumiwa ni kwamba unapotamka talaka tatu inakuwa ni moja, na ziko dalili nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameigawanya talaka hapa katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya 228, 27 mpaka 29, aliposema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi. Aya inaendelea bimaana wenye kuachwa wanakaa eda yao miezi mitatu au hedhi tatu. Ni bimaana umeipa nafasi ile talaka ili akae eda. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema wa in talaqtumun nisa fatalliquhunna liiddatihinna, mkiwacha wanawake waacheni ilhali wana nafasi ya kukaa eda zao. Ukisema talaka tatu mara moja zitokee, hiyo nafasi ya eda iko wapi? Alafu Mwenyezi Mungu akasema baada ya hii at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Bimaana talaka ya kwanza amekaa eda, alafu talaka ya pili amekaa eda ukamrudia. Sasa hii ya tatu huna nafasi nayo. Ulizo nafasi nazo ni mbili, at-talaqu marratan, challenge, talaka ni mbili, mara mbili. Sasa yatakayotokea ima fa imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan, kumzuilia baada ya talaka mbili au kumwacha kabisa kabisa ile talaka ya tatu. Ndio pale mbele akasema fa in talaqaha, akimwacha mwanamke fala tahillu lahu, si halali kwake hii talaka ya tatu. Sasa unaona Mwenyezi Mungu alivyopanga, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ukimwacha talaka ya tatu na akamaliza heda yake, si halali tena kumrudia, si mkeo, hatta tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe au aolewe aoe mume mwingine. Yani huna ruhusa wewe ukimwacha talaka tatu ya kwamba useme mume wangu mke wangu yameisha, ni kwamba si halali yako mpaka akaolewe kule, hata kama unampenda yule bwana amwache kwa hiari yake, sio kutuma watu kwa pesa kwamba jamani, muoe huyu mke wangu kiasi cha mwezi mmoja alafu unipe ruhusa ni muoe. Hiyo inaitwa nikahul muhallil, ambapo kwamba imeharamishwa na sheria. Kwa hivyo talaka zimepangika ni tatu. Zile mbili sheria inasema ni bid'a, haifai, hazipo. Na sisi tuna hadithi ya Rukana katika zama za maswahaba. Rukana amekuja kwa Mtume swalla sallam akasema nimemwacha mke wangu talaka tatu. Akamwambia fi majlisin wahid, fi majlisin wahid, mahala pamoja. Akamwambia naam, akamwambia la, hiyo ni moja. Kwa hivyo huu ndio msimamo ambao kwamba unaendelea mpaka sasa na ndio fatwa sahihi. Yule mume aliyekuambia nimekuacha tatu, hiyo ni moja.